Yanga kwenye kundi lake wote ni mabingwa. Unapomjadili Yanga manake jadili katika kundi la mabingwa. Unanielewa? Tunavyoanza kupambana mashindano hii kutafuta keki ya Afrika mwaka 98 Mamelodi hayumo. Tupo sisi, tupo National, tupo na Haseki, tumebaki peke yetu. Ndio waasisi wa mashindano ya kabingwa. Mamelodi hayumo. Tumeenda mwaka jana mashindano ya Kafu, Yanga ametengeneza pointi 20, Mamelodi pointi 18. Nani bora? Nani bora?
Takwimu hizo.
Hizo ni takwimu. Unaposema Mamelodi na Yanga, eti Mamelodi ni mkubwa. Mamelodi ni underdog. Ndio maana ameweka wapelelezi wao pale watatu pale. Wamekaa.
Na wanawachukua taarifa wale.
Sikiliza Master Gamondi. Kocha bora Argentina kafundisha Mamelodi, kapa ubingwa. Huyo kocha kwa juu akamwambia nyie wapuuzi nyie. Leo nacheza mabeki watatu hamjui formation. Kamweka Freddy Gift Ugwadu, kamweka Baka Nondo Mwamnyeto. Halafu namba 6 ya kuvizia kamweka Dickson Job. Wao kwa juu wanaandika namba 6 Dickson Job, kumbe ajui namba 6 ni Dr. Aucho. Tumefanya hivi hawajui. Huyo ndo Master Gamondi. Baadaye after kabadilisha mfumo. Wameondoka katika makaratasi hawajui. Wamepata taarifa tofauti. Hiyo ndo Yanga Afrika. Sasa tunaambia waje tarehe 17 waje Benjamin Mkapa.
Akina nani sasa?
Hao Mamelodi tunawapa tarehe 17 tunacheza na Azamu mtoto wetu. Kwa sababu baada ya mama yao Simba Sports Club kuwapiga chuma 5, sasa ni zamu ya mtoto kuadhibiwa.
Nasikia mnataka muungane, mashabiki wa Simba waunge mkono.
Sikiliza, mashabiki wa Simba ni wapuuzi, usiniambie hivyo kwanza. Wapuuzi na washamba. Sikiliza, tumalizie haraka haraka kesho kazi. Umeona huyu? Yuko wapi Mavala? Mavala.
Nipo.
Huyu hapa rafiki yako, mjomba wako Mwakitalima. Au mjui? Huyu mdogo wako Kisugu. Hii ni 2016, sio yangu mimi. Hawa Simba wa shamba wanapokea TP Mazembe anacheza na Yanga. Yanga inapambana kupeleka ligi kuu nafasi ya 10 barani Afrika. Wao wa shamba wakina Mwakitalima na Kisugu wanapokea. Iliyotokea ni nini? Manja itangaza bure. Hamshasahau nyie. Juni tarehe 28 2019 ushasahau? Benjamin Mkapa. Saa 12 asubuhi wamekodi mabasi na majezi ya TP Mazembe. Wakavunja mageti. Serikali kafika saa 4 ikafunga mageti. Mashabiki hao wa Simba wakajazana, wakashangilia TP Mazembe. Hamsahau nyie watu. Kwa waziri anaposema watu wasishabikie wasipokee wageni, anamaanisha mashabiki wa Simba msipokee wageni, acheni ushamba. Ndio tafsiri ya waziri.
Nyie mmeacha sasa hiyo.
Nani ameacha? Nani hao wa kwanza kupokea? Nani amefanya hivyo?
Kwa nyie mliwafuata nyie.
Nani tuwafuata? Sisi hatuwezi kufanya ushamba. Wasomi wa sisi.
Mamelodi wa kawaida.
Sikiliza mdogo wangu. Mamelodi ni wa kawaida. Nimekwambia hivi, Mamelodi imeanzishwa mwaka 1970. Umeelewa? 70 Yanga ipo katika kabingwa inapambana na mabingwa wakubwa. 70 Yanga cha robo finali na Asante Kotoko. Asante Kotoko 70 inaenda kuwa bingwa wa klabu bingwa na mpiga National chuma 3-1. Mamelodi wapo kwenye zipu ya baba yao hajazaliwa. Unanielewa sijui? Mamelodi ni machua, anaanza premature, anaanza kukua. Kapata ubingwa kibahati 2016, hana uwezo huo. Nimekwambia kipekee kafanya research. Nyie mfanye research katika nchi hii. Mamelodi wanacheza mechi 18 pointi 48, amefunga magoli 63. Yanga amecheza mechi 19 amefunga pointi 51. Magoli karibia magoli 48. Hizo ni research. Kafanyeni research. Mamelodi amecheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga amecheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Chukua mchezaji mmoja mmoja, ni nani alikuwa the best katika mashindano? Mchukue ya Okwasi, alafu mchukue na mchezaji wao. Nani ni bora?
Khuliso Mudau unamzungumzia upande wa kulia huo.
Sikiliza brother, si ndio? Yao Okwasi ameapia katika mashindano mara tatu kuwa mchezaji bora, kuwa katika miongoni mwa wachezaji bora wa wiki katika first 11. Muda huu hajapia hata mara moja. Unamchukua mfungaji bora, tunajua hilo. Yanga mechi 19 pointi 51. Haujui hiyo mdogo wangu? Hao mfanye utafiti. Lakini
Yanga this time afu ukaconcede goli moja, ukiacha kudondosha alama lazima upongezwe kwa sababu kuwazuia Yanga kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho ya 90 ya mchezo sio jambo dogo. Kwa hiyo wao kama wao na hapa maua yao, lakini sisi kama Yanga tumeshachukua alama tatu muhimu. Sasa imebaki michezo karibu ni almost 11 kama sio 12 ligi kutamatika. Unapokusanya alama unauelekea ubingwa. Kwa hiyo nadhani alama tatu ilikuwa ni jambo la maana kabla hizo tano mlizokuwa mnazisubiri.
Sio sisi tulikuwa tunasubiri, nyie si ndio mmezoea?
Sasa sinasikia siku hizi mna msimamo wenu ule pale, Yanga sasa hizi kashampiga watu kama 8 hivi washakula 5G. Kwa labda kwenye msimamo wenu mlikuwa mnamtafuta mtu wa 9.
Sisi tuna rekodi kulingana na matokeo yanayotokea uwanjani kwamba wakija wengine
Ndio nakwambia sasa kwenye ule msimamo wenu Geita bana ameponea kwa msimu huu. Na Geita ni miongoni mwa timu ambazo zinatusumbua sana. Ukiacha pia hata msimu huu last season wametusumbua sana. Kwa hiyo nadhani wana approach nzuri kuja kucheza na Yanga. Nadhani wanaiheshimu sana Yanga. Unajua unapoiheshimu Yanga sana unafungwa kidogo. Usipoiheshimu ukija kichwa kichwa unakula nyingi. Kwa nadhani wameiheshimu Yanga, wameconcede goli moja tu mpaka mpira unaisha.
na dakika za mwisho kama waliamua kuitaka mechi wakashambulia.
Yes, walitaka mechi na muda huo Young Africans tayari tulikuwa tusharidhika na tumeona tumechukua alama zote tatu muhimu. Na kama sio sanaa yetu nzuri ya kuzuia, pengine tulikuwa tunaenda kuondoka na alama moja na sio tatu. Lakini pia haipaswi kuwa vile, nahitaji wachezaji wawe wanapambana mpaka tone la mwisho. Kwa nadhani ni mistake ambayo anaichukua Gamondi akirudi kwenye kiwanja cha mazoezi, anaenda kuongea na wachezaji. Ili la leo limeshaisha, tunasubiri la Azamfc Jumapili.
Umeona Stephane Aziz anaendelea kwa bebeni
Yes, vita ni kali lakini Azizi ni Azizi. Hata akiwa ameikosa fomu yake, tunajua kabisa kuna siku ataipata fomu na atafunga. Leo ameipa timu alama tatu muhimu kwa goli lake la 12 kama la 12 la 13. La 13 ni kwamba anafunga mpaka tunasahau magoli ni mangapi. Goli la 13 kwenye uongozi wa wafungaji, anaenda weekend kucheza dhidi ya Faisal ambaye anamkimbiza. Kwa hiyo ukiacha alama tatu tu za kugombea kiwanjani dhidi ya Azam, kuna vita tena ya kugombania kiatu. Na atayefunga magoli plus mawili plus kwenye hiyo mechi namuona akienda kuchukua kiatu, kwa sababu mechi zinaendelea kuisha. Ukisema utafunga mechi zinaisha. Ndio kwanza zishabaki mechi 11 sijui 12. Kwa hiyo usipofunga mapema sasa hizi baadaye utakuja kujutia. Biashara ni asubuhi, mahesabu ni jioni. Kwa nadhani hiyo ni mechi ambayo itakuwa na vita ya alama tatu na vita ya kugombania kiatu. Na hiyo vita naona kabisa Stephane Aziz anaenda kuishinda kwa sababu ni mchezaji ambaye discipline yake ya mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, anavyo receive mipira, anavyoiongoza timu. Unajua Azizki alitaki tu goli kufunga, ila anataka kwanza timu ipate matokeo. Ndio maana unaona muda ambapo amekaa anajua hawezi kufunga, anatoa pass, muda wa kujaribu anajaribu. Kwa nadhani Azizi ataenda kumaliza, sio tu atamaliza kwa magoli mengi, atayemfuatia atakuwa ana tofauti ya magoli 5 na yeye atapokuwepo.
hii kwenye ambacho kimefanyika wakati anasajiliwa watu walisema mlevi mlevi, lakini ukimwangalia uwanjani kuna kitu mnajivunia wananchi.
Yes, Okrah Magic movement zake tu zinakuonyesha hapa kuna mchezaji, kuna kitu. Na katika kitu ambacho mimi nilifurahi sana ni ujio wa Augustine Okrah ndani ya kikosi cha Yanga. Nimekuwa nikimtamani sana tokea yuko Simba, tunapata option ya kumsajili, tunamsajili na anakuja kwenye kikosi. Na huyu ndo Okrah ambaye tunaamini anatoka sasa kwenye majeruhi aliyokuwa ameyapata, anarudi kwenye mfumo. Kwa nadhani kama ataendelea kucheza, ataendelea kuaminiwa na Mwalimu Gamondi, namuona akifunga sana na akiassist sana. Kwa sababu gani? Ana kasi, ana skills, ni mchezaji ambaye akiupata mpira akili yake inawaza goli la timu pinzani.
Vita dhidi ya Azamfc mnaiendeaje?
Ni vita kali, ni vita ambao watu wamejifungia wiki nzima wakijiandaa kucheza na Yanga. Lakini hii Yanga unapojaribu kuisoma ndio unapojaribu kupotea. Mimi nampongeza kwanza kocha wa Geita, jana nimemsikiliza kwenye press conference. Kitu alichokuja kukiongea wachezaji wake wamekifanya vizuri kwa usahihi. Angalia walivyokuwa wanacheza na Stephane Azizki. Lakini mwisho wa siku akasahau Azizi ni nini? Ni undefined. Unaweza ukamzuia kote afu ikatokea moment moja ya haraka sharp akaweka mpira katika nyavu. Lakini kufaulu kucheza na Yanga kwenye mbinu kocha amefaulu. Kwa nadhani Azam wakija na hiyo approach watatutesa kidogo, lakini mwisho wa siku Azam ni Azam tu. Azam anapokutana na Yanga mara zote tunajua vita inakuwa kali, lakini goli litafungwa tu la ushindi la Yanga Afrika, iwe dakika za jioni iwe ni mapema. Kwa hiyo tegemea tu kuona Yanga tukienda kupata ushindi wa pointi 3 muhimu siku ya Jumapili katika dimba la Mkapa. Katika kitu ambacho sina imani nacho na kama kitatokea nitampongeza, na hisi nitampongeza Diarra kama atapata clean sheet. Azam kwenye hii misimu miwili hapa nyuma imekuwa ngumu sana kwenye mechi zao kupata clean sheet. Kwa hiyo kama tutaenda kupata clean sheet ni kitu cha kumpongeza Diarra, na nitaona kikosi changu kina improvement. Kila siku kwani tukicheza na Azam ni 2-2, 2-3, 3-2. Kwa hiyo nadhani huu ni muda wa kwenda kuchukua clean sheet kwa Azamfc.
Kwa mnadhani vita nyingine ni ya kutafuta clean sheet kwanza?
Yes, na kutafuta clean sheet. Hatutaki tu kipa aongoze kwa clean sheet. Tunataka kipa na kipa anayemfuatia tofauti ya clean sheet iwe 5 mpaka 6. Kwa hiyo nadhani huu ndio muda mwafaka wa kuchukua alama na clean sheet. Kwa hiyo Diarra ndio muda wake wa kuchukua zile clean sheet. Tunataka aendelee kuvunja rekodi. Alikuwa na 15 akaja akavunja kwa 16. This time tunataka zifike mpaka hata 17. Aendelee kuvunja rekodi. Kwa hiyo nadhani ukiacha vita ya alama tatu na ufungaji, tuna vita nyingine ya clean sheet.
Mnauona sasa ule mwanga wa ubingwa kama mnauona mapema.
Yes, kama kitu ambacho ningeweza kumshauri engineer kama ananisikia, yani ningemshauri kabisa lile basi la ubingwa this time hatutaki basi dogo.
Ndio kwanza mechi ya 19.
Ndio nakwambiaje, mechi zinaendelea kuisha.
Almost mechi 12 11 zimebaki. Ni mechi ambazo ukicheza tu vizuri kwenye mechi 7 mpaka 8, na kwa sababu katika kitu ambacho mimi kinanipa confidence kubwa sana, jinsi Simba wanavyozidi kucheza ndipo Yanga tunapokaribia ubingwa.
Yaani kivipi yani?
Yaani mimi nikija kwenye mechi za Yanga najua tutachukua alama, lakini nikiangalia mechi ya Simba uwanjani au kwenye TV najua kabisa Yanga tunausogelea ubingwa. Kwa hiyo nadhani lile basi la ubingwa lianze kufunga safari.
Kwani kama Simba ndo anakupeni nyinyi ubingwa? Simba ndo anakupeni nyinyi ubingwa?
Anapopoteza Azam tushamtoa kwenye mahesabu muda mrefu sana ya ubingwa. Mahesabu ambayo tunamdai sasa hizi ni ya ufungaji bora na kitu ambacho tunajua tutakishinda. Simba ndo anaweza akachelewesha ubingwa. Ubingwa upo, elewa. Ila je, utawahi au utachelewa? Kwa nadhani Simba anataka kuchelewesha ubingwa wa Yanga na hatutakubali. Tutauchukua ubingwa mapema sana. Msimu ulioisha karibu zilikuwa zimebaki mechi 3. This time tunataka zikibaki hata mechi 4, mechi 5, Yanga tushakuwa mabingwa na muda wote tunaiwaza hata finali ya Caf Champions League.
Ilikuwa inatajwa sana kwamba Dube mnamhitaji, lakini umeona Azam mwenyewe wameclarify, wamesema kwamba ofa waliopokea ni ya Simba pekee na Al Hilal bwana ya Sudan.
Kurukaruka kwa marage ndo kuiva kwake. Kupeleka ofa mapema haimaanishi utamchukua mchezaji. Simba hao hao walishapeleka ofa mapema kwa Azizki na ngoma ikabuma. Hawa hao walishapeleka ofa mapema ni kwa Junior Lukosa kabla hajaja kwenye timu yao ikagoma. Lobi Monzaki hapa ofa zimepelekwa mpaka kila siku anakuja mpaka kwenye mikutano. Kwa hiyo nadhani yani wanahangaika hangaika, lakini mwisho wa siku kama Dube ni wa Yanga Afrika atakuja. Lakini sio kwamba Yanga tuna uhaba wa magoli. Kwa hiyo kama atakuja inshallah, asipokuja hewala. Saizi akili zetu zote zinawaza Mamelodi Sundowns, jinsi ya kumwangusha yule giant wa Afrika kutoka kwenye kiti chake cha enzi na Yanga kwenda kwenye kile kiti. Na huu ubishani utaisha. Wamekuwa watu wakifungwa 5 wanaonewa, mwamuzi anawapa magoli, kikaenda kikashuka wananunua mechi. Unapomwangusha giant wa Afrika, bingwa African Football League, ndio unapoambia Afrika hii Yanga ni kubwa sana.
Mbona kuwanyamazisha? Shukrani sana.
Shukrani sana ndugu yangu.